Alikwenda moja kwa moja kwenye gari moja ya kifahari aina ya Range SUV nyeusi na kuongea na mtu aliyekuwa humo ndani. Nilisogea kwani nilitaka kuyasikiliza mazungumzo hayo. Nahitaji maji ya maiti, alisema mzee yule aliyekuwa humo ndani ya gari. 200,000. Hela ipo? Aliuliza mlinzi yule. Ipo. Naomba ukaniwekee humu. Yule mzee sikuweza kumfahamu kwa kipindi kile, lakini sauti yake hapo baadaye nilimfahamu, kwani nilikutana naye mara kwa mara. Baada ya kuzungumza hayo, akatoa kidumu na kumpa mlinzi yule ambaye akakichukua na kuondoka nacho. Sikutaka kubaki hapo nje, nikamfuata mlinzi mle mochwali alikokwenda. Nilipoingia nikakuta akimwambia mwenzake kwamba kulikuwa na dili jingine, kuna mtu alifuata maji ya maiti. Hakuna tatizo, twende kule kwenye maiti za wiki iliyopita, alisema mlinzi yule aliyeletewa taarifa. Wakatoka na kuelekea kwenye moja ya masanduku yaliyokuwa mwishoni kabisa, ambayo yalikuwa na maiti zilizokuwa za muda mrefu humo mochwali. Wakafungua sanduku moja, wakatoa maiti ya msichana na kuiweka juu ya meza moja, kisha kuanza kuiosha huku akiyakinga maji na kuyaweka katika sufuria kubwa kabla ya kuyaweka kwenye kidumu kile. Mungu wangu, kumbe haya ndiyo yanayotokea, nilijikuta nikisema. Waliendelea na zoezi lao mpaka walipomaliza na kujaza kile kidumu. Yule mlinzi akaelekea nje na kumpa yule mzee. Gari likawashwa na kuondoka mara hapo. Wakati ikiwa imefika saa 8 za usiku, hapo ndipo yule mganga akatokea hapo ndani na kunifuata. Kabla ya kuzungumza lolote, akaniangalia machoni. Aliiona hofu niliyokuwa nayo. Uko sawa? Aliniuliza. Ndiyo, niko sawa na nipo tayari kwa kazi, nilimwambia. Alichokifanya mganga yule ni kuchukua usinga wake akaanza kuimba wimbo ambao sikuwa nikiuelewa. Aliimba kwa sauti kubwa iliyonifanya nione kama wale walinzi wangesikia, lakini haikuwa hivyo. Waliendelea kupiga stori huku mganga yule akiendelea na wimbo wake. Alipomaliza akalifuata sanduku moja, akalitoa pale lilipokuwa. Nilibaki nikiwa nimeduaa tu. Sikuamini kilichokuwa kikiendelea. Sanduku lilikuwa zito, lakini yeye alivyolishika ilikuwa kama mtu ameshika karatasi. Akaliweka chini, akalifungua na kisha kuiangalia maiti ile. Niliogopa hata kusogea kule sikuweza. Wakati nimesimama huku nikiwa nimeduaa, yule mganga akachukua unga fulani na kuipaka maiti ile, kisha kuanza kuzungumza maneno ambayo sikuyaelewa. Ghafla katika hali iliyonishitua nikaiona maiti ile ikiinua mkono wake. Mungu wangu, nilisema kwa mshtuko. Sikuamini kile nilichokuwa nikikiona. Mganga yule hakunyamaza, aliendelea kuzungumza maneno yale. Mbali na mkono, ile maiti pia ikainuka kisha kukaa kitako mle mle kwenye sanduku. Mpaka kufikia hatua hiyo nilitamani kukimbia. Jasho lilikuwa likinitoka. Kuna kipindi nilihisi kile kilichokuwa kikitokea kilikuwa ni ndoto. Nilitamani kukimbia, lakini miguu ilikuwa mizito. Kadri muda ulivyozidi kusonga mbele, ndivyo nilivyokuwa nikishikwa na hofu kubwa. Kumbuka kwamba hiyo ilikuwa ni usiku wa manane, tena tukiwa mochwali. Najua umeshapata picha ni jinsi gani ilikuwa na hofu moyoni mwangu. Yule mganga kunyamaza, akawa anazungumza maneno ambayo sikuyaelewa kabisa. Alinitupia macho. Niliyahamisha yangu na kuiangalia ile maiti iliyokuwa imeketi kitako kama mtu aliyekuwa akitaka kuzungumza. Usiogope Zakia, aliniambia mganga yule huku akiniangalia, lakini nilikuwa na hofu mno.
Nikaanza kuyakumbuka maneno ya yule mganga aliyoniambia kipindi cha nyuma kwamba kama kweli nitaka utajiri, basi ilinibidi nikubali sharti la kufanya mapenzi na maiti 20. Kwa hiyo ile maiti iliyokuwa mbele yangu ilikuwa ya kwanza. Nilikubali, lakini ndani ya mochwali ile lilionekana kuwa jambo gumu mno. Lilionekana kuwa jambo gumu sana kufanya mapenzi na maiti ile. Tena kama ile iliyokuwa ikitisha, ilionekana kabla ya kuwa maiti. Mtu huyo alipata ajali mbaya, kama si gari basi ilikuwa treni, kwani mwili wake ulikuwa na majeraha mengi sana. Njoo huku, aliniambia yule mganga. Nikaanza kusogea kule alipokuwa. Akaniambia nikae kwanza, nitakiwa kuvuta pumzi na sikutakiwa kuogopa. Nilikuwa kimya. Nilikuwa na hofu sana. Nilikuwa nikiogopa mno. Maiti ile ikafumbua macho yake na kuanza kuniangalia. Kuna kipindi nilikuwa nikijiuliza kama kweli ile ilikuwa ni maiti au nilikuwa nikichezewa mchezo. Majibu ya swali langu hilo lilipatikana kila nilipokuwa nikiuangalia mwili wake, ilionyesha dhahiri kwamba ilikuwa ni maiti. Uko tayari? Aliniuliza mganga. Ndiyo, ila nini tena? Nitaweza kweli? Usijali, utaweza. Kwani hujawahi kufanya mapenzi na mwanaume? Aliniuliza mganga huku akiniangalia usoni. Nimewahi mganga. Basi jua hakuna tatizo. Nilibaki nikimwangalia tu. Kuna kipindi nilijuta kwa nini nilitaka kuwa tajiri na wakati masharti ya utajiri wenyewe yalikuwa ni magumu kiasi kile. Nilibaki nikisononeka, lakini kumbuka kwamba nitamani kuwa tajiri. Kwa hivyo chochote kilichokuwa kikitokea mbele yangu nilikubaliana nacho. Vua nguo zako, aliniambia mganga. Wakati hayo yakiendelea ndani ya mochwali, wale walinzi hawakuwa wakijua kitu chochote kile ambacho kinaendelea. Hawakuweza kutuona, kwa hivyo kufanya kila kitu kwa kujiachia. Baada ya kumaliza kuvua nguo zangu na kubaki kama nilivyozaliwa, akaniambia nipande juu ya meza. Nikafanya hivyo. Nikalala chali. Ndugu yangu, ninachokwambia hapa ni kweli kabisa. Ninachokwambia hapa ni kweli kabisa, kilinitokea katika maisha yangu. Kipindi kile nilichokuwa nikisaka utajiri kwa udi na uvumba. Ghafla maiti ile nikaiona ikisimama kutoka ndani ya sanduku na kuanza kuvua nguo zake. Mkimaliza utatoka nje. Hili sanduku usiwe na hofu nalo, litarudi tu lilipokuwa, aliniambia yule mganga, na kisha yeye kutoka ndani ya mochwari ile na kwenda kunisubiri nje. Kilichoendelea ndani ni kufanya mapenzi na maiti ile. Huwa ninasikia maumivu mno moyoni mwangu kila ninapokumbuka mambo haya ambayo yalinitokea. Ninaamini kwamba mtu anapokufa kuna roho inabaki, na ndiyo maana unapofika makaburini usiku kuna sauti huwa zinasikika. Mbali na roho inayokufa pia kuna kuwa na roho nyingine ambayo bado ina uhai. Hiyo ndiyo roho aliyokuwa nayo maiti yule. Roho yake ya kwanza ilikuwa imekwisha toka na kwenda kwenye hukumu. Iliyokuwa ikifanya hayo yote ilikuwa ni roho ya pili ambayo ilimpa pumzi. Pale juu niliendelea kufanya mapenzi na maiti ile. Ilikuwa ni kama nafanya mapenzi na binadamu aliyekuwa hai. Nilisikia maumivu makali chini ya kitovu. Nilipiga kelele lakini haikujali. Iliendelea kama kawaida. Kitendo kile kilichukua kama dakika 40. Ilipomaliza ikasimama, ikavaa na kisha kuingia ndani ya sanduku lile.